Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla bwana, yako mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia nyakati hizi, lakini utakwenda kusikia taarifa ya fundi wa mpira kutoka visiwani Zanzibar, si mwingine bali ni Feisal Salum Fei Toto na kuhusishwa na klabu ya Yanga. Lakini taarifa kubwa ni kama Feisal Salum Fei Toto mwenyewe ameichagua klabu ya Yanga. Tunapiga story kila siku na wachambuzi na kila siku zinaibuka taarifa mpya, lakini taarifa hii imetoka kwa Feisal Salum mwenyewe, Fei Toto, mwamba huyo kutoka visiwani Zanzibar. Leo bwana, kwenye pitapita zangu niko barabarani nikawa nasikia kale kajimbo kawana Yanga wanakimba wanacheza, itabidi nisimame niwaulize vizuri na nipate taarifa vizuri, na ndipo nikangamua mambo yako vipi baada ya kusikia kale kawimbo kanaimbwa, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, wambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, wambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Bana, ukisikia hiyo nyimbo ujue shughuli imekwisha.
Acha basi.
Ukisikia hiyo nyimbo ujue shughuli, Waarabu wanasema mafi shughuli.
Imekwisha. Wanayanga wanaekaeka sana.
Sasa taarifa za kuaminika, Feisal Salum Fei Toto baada ya kuzungumza vizuri na mabosi wa klabu ya Yanga, baadhi ya mabosi wa klabu ya Yanga wakamwambia kwa kuwa unarejea nyumbani na tuna asilimia takriban 70 za wewe kurejea, 30 amezishikilia mama ambaye tunaweza tukaenda kuzungumza naye na kulimaliza hili. Ondoa ile asante na tumiza tukiiona wananchi.
Lile neno la asanteni wananchi. Ondoa kwanza ile jambo lile.
Ondoa neno asante kwenye ukurasa wako wa Instagram. Wakati unatuaga wananchi, mioyo yetu iliumia mno.
Kuna mtu mmoja aliniambia waandishi wa habari nyewe ni wapeke nyuzi vibaya mno. Nikamwambia sisi hiyo ndio kazi yetu.
Very sure.
Yaani sisi hayo ndio majukumu yetu. Kile ambacho haukitegemei sisi ndio tunakuletea bwana, hichi unakifahamu?
Sisi kazi yetu na ni ngumu kukifahamu. Sasa taarifa rasmi kufikia mtazamaji wa Data Sports ni kwamba Feisal Salum Fei Toto baada ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa Yanga na kuiondoa ile asanteni Young Africans wakati anaondoka kwenye klabu ya Yanga, hii imepelekea kuonyesha kwamba Feisal Salum na klabu ya Yanga mambo yako vizuri, na ndio maana kimeondolewa kitu ambacho kilikuwa kinaumiza mashabiki.
Ndio maana
Na sisi kazi yetu moja tu, kuuza maneno. Wacha tuyauze maneno. Florence, tuambie mambo haya yamekaaje na ile kuondoshwa inaashiria nini, pia mbali na kumhusisha Feisal mwenyewe kwa nini ameiondoa, lakini kisaikolojikali inaashiria nini ile?
Of course, kama nilivyokuambia, mwingine anaweza kawa ni surprising sasa hivi, yani ndo anajua kwamba Feisal kaondoa ile taarifa ya asanteni wananchi.
Yes. Yes.
Nafikiri ilikuwa ni moja ya posta ambayo ilikuwa ina impression kubwa sana kwenye page ya Feisal Salum.
Yeah. Yes.
Aliweza kuiondoa na ni hatuwezi tukamwambia rasmi ni siku gani ambayo ameweza kuiondoa, lakini sisi kwa sababu tunakaa sana kwenye mitandao ya kijamii tukapita katika mtandao wa kijamii wa Instagram, page ya Instagram ya Feisal, kwenye kupita pale tukashuhudia bwana, kijana kaondoa hii posta.
Ndio. Yeah.
Na haiwezekani eti Feisal kaiondoa bahati mbaya. Kwanza hilo tuliweke sawa.
Ndio.
Yaani Feisal hajakaa tu akasema ngoja nifute hii picha. Sina nielewa.
Pasipokuwa na sababu ya msingi ya.
Yaani pasipokuwa na sababu ya msingi, yani haiwezekani.
Na nikukatishe kidogo, mimi nilifanya mawasiliano na kijana Feisal Salum Fei Toto, lakini wakati nazungumza naye Mzanzibari yule bwana huwa haonyeshi ushirikiano, anacheka tu muda wote.
Sawa. Huwa hawezi kwenda direct.
Anko vipi? Fresh Cisco. Bana, kuna taarifa za wewe kuondoa ile asanteni ile wananchi. Ile inaashiria vipi?
Imetushtua.
Ama unarejea? Weka kwambia nani? Wewe bwana, wewe sasa. Umeona vizuri eh? Kwa hiyo mambo akaishia hivyo.
Anasema muda sasa hivi ukifika, mtajua wapi naenda, nabaki Azam au unaondoka, naondoka Azam.
Nitazungumza. Yes.
Of course Feisal, unajua tukiachana na mambo yote ya nje ambayo yapo kwa Feisal Salum, ni moja ya tunu ambayo nafikiri mimi nilishawahi kuiandika nikasema moja ya tunu ambayo tunayo Tanzania ni Feisal Salum.
Ndio. Okay.
Mbaya zaidi kwenye ardhi yetu tumekuwa na tabia ya kuwasifu sana wageni tukawasahau wazawa.
Wageni kuliko wazawa, ni kweli kabisa.
Let me be honest leo, ngoja niwaambie tu kweli. Moja ya wachezaji ambao katika wachezaji ambao Young Africans wapo wanamkubali sana Feisal Salum, wa kwanza ni Khalid Aucho, wa pili ni Stephane Aziz Ki.
Yeah. Yes.
Ni wachezaji ambao Hata leo Aziz Ki ukimwambia unaondoka Young Africans, ndio unatamani kumuona nani mzao anakuja kureplace nafasi yako, atakwambia Feisal Salum.
Yeah. Ndio.
Wana appreciate sana kila anachokifanya Feisal Salum. Kwa nini?
Very sure.
Kwa sababu ni talented player, ni mchezaji ambaye ana kila aina ya ubora ambao wewe unauhitaji.
Okay.
Anacheza namba 6, anaweza kucheza kama namba 10.
Ndio.
Tuzungumze kidogo tactically kumhusu Feisal Salum. Pengine watu wanaweza kuwa na maswali sana.
Yes.
Kwa nini Fei anagombaniwa sana na Simba pamoja na Young Africans? Watu wanaweza wakadhani ni fedha ndizo ambazo zinatazamwa sana, lakini kiufundi zaidi Feisal Salum ana vitu kadhaa tu ambavyo vinamtofautisha yeye na namba 6 pamoja na nambari 10 wengine waliopo kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Okay.
Moja ya jambo ambalo Feisal Salum mimi huwa linanifurahisha sana kutoka kwake ni game vision.
Yeah.
Game vision kwa maana ipi? Nitakupa mfano mmoja, Cisco. Katika football huwa wachezaji wakiwa wanafundishwa, ukiwa unaenda kureceive mpira, kuna vitu viwili lazima uviweke akilini mwako. Nishawahi kukuambia Cisco, football ni hesabu.
Okay.
Ni hesabu ambayo ukiwa uwanjani unapaswa kuikokotoa isizidi sekunde 3, wewe umeshaweza kuimaliza.
Yes.
Si unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Vitu viwili ambavyo mchezaji huwa anapaswa kujiuliza kabla ya kupokea mpira. Jambo la kwanza, nikishapokea mpira na upeleka wapi? Si unanielewa vizuri? Yeah, hilo ni la kwanza.
Nakuelewa vizuri sana.
Jambo la pili, nini kitatokea baada ya mimi kufanya hayo maamuzi ambayo nilikuwa nayafikiria? Kwa maana ya kwamba nikishapokea mpira nitamrudishia golikipa wangu. Nini kitatokea endapo nitairudisha ipasi kwa golikipa? Ni vitu viwili ambavyo unapaswa kujiuliza the player wakati unakwenda kureceive mpira.
Okay.
Feisal Salum ana huo ubora. Yaani kabla ya kupokea mpira ni mchezaji ambaye unamuona kichwani tayari ameshawaza huu mpira ninatakiwa niupeleke sehemu gani.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Hiyo ni game vision.
Yes.
Kitu kingine ambacho anacho Feisal Salum ambacho ndo kinawavutia sana hawa vigogo wawili hasa katika project ya timu zao ni tunasema game composure, uwezo wa kucheza hata katika mazingira magumu. Feisal Salum anakuofa hicho kitu.
Okay.
Kuna picha moja nitampa Nuru, nafikiri ndio hii hapa mbele, I display vizuri idadi ya wachezaji ambao wamemzunguka Young Africa au wamemzunguka Feisal, mwangalie alivyo na mpira.
Yeah.
Ni hapo unakuwa katika pressure kubwa sana ya kumiliki mpira, lakini unakuwa na uwezo wa kuumiliki mpira na kuondoka nao na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na faida kwa timu. Feisal Salum, hilo ni jambo lingine kwa Fei.
Yes.
Kitu kingine ni tactical awareness alionao Feisal Salum. Feisal Salum mchezaji ambaye anajua kwa sasa hivi timu imezidiwa, sitakiwi tena kucheza kama namba 10, japokuwa nimepewa majukumu ya namba 10. Nirudi chini niende nikawasaidia viungo wangu katika kusambaza mpira na kuchukua mipira.
Ndio.
Rejea game aliocheza dhidi ya Young Africans. Nini ambacho alikifanya Fei? Nafikiri tulichambua vizuri ya kuwa ndo mchezaji ambaye alijikuta na majukumu mengi sana uwanjani.
Yes.
Kiungo, kurudi chini kuchukua mipira, kusambaza mpira, kukaba, kutafuta nafasi, vitu kama hivyo.
Sawa.
Vitu vingine ambavyo Feisal Salum anavyo vinawanyima usingizi hao vigogo, ndicho ambacho wanakuwa attracted sana na Feisal Salum ni passing accuracy yake. Sikumbuki mara mwisho Fei alipiga pasi ikawa pasi mkani lini. Ni ngumu kupata kwa mchezaji mwingine.
Yes.
Yes, katika pasi 10 ambazo Fei atazipiga ni pasi ni takriban pasi 8 au 9 tunasema zitakuwa ni accurate pass.
Yeah.
Labda zingine tu zinaweza zisiwe accurate pass.
Yes.
Nafikiri ndio hivyo vitu vichache ambavyo vinawavutia sana kuhusu Feisal Salum. Lakini lazima tuelewe ya kwamba umri alionao Feisal Salum kwa sasa hivi ni umri ambao anastahili kupata fedha, lakini pia kwa wakati huo huo kabati lake lio linasoma makombe. Let's be honest.
Ni kweli.
Kwa sasa hivi ukizungumzia medali, Feisal anazidiwa na Dennis Nkane. Si ndio? Au nakosea?
Yes. Ni kweli.
Ni kweli eh? Feisal Salum sasa hivi anazidiwa medali na Dennis Nkane, si ndio?
Dennis Nkane, yes.
Kwa maana ya kwamba Feisal sasa hivi kwa umri alionao anahitajika kupata fedha, lakini pia anahitajika kwenda klabu ambayo itampa vikombe. Kwa maana ya kwamba akifungua lile kabati lake anasema hii ni medali ya ubingwa wa Tanzania, hii ni ubingwa mwingine tulichukua, hii ni CRB Federation Cup, hii ni medali ya michuano ya CAF, sio hii ni medali ya nini.
Yeah.
Ndivyo ambavyo kama kijana kwa sasa hivi tuna hope kuona anavipata hivyo vitu kwa sasa hivi.
Yes.
So to me, yani ukiniuliza sasa hivi namshauri Fei aondoke Azam. Si unanielewa vizuri?
Okay.
Sio kwa ubaya, lakini aondoke Azam, angalie sehemu ambako anaweza akafiti.
Yeah.
Sehemu ambako kati ya Simba au Young Africans, wapi ambapo yeye anaona akifika atakuwa na namba ya moja kwa moja na kuendeleza ufalme wake.
Ndio. Ndio.
Unajua sometimes Cisco ni kwamba mfano mzuri, unamwona Chama alivyotoka Simba kaja Young Africans.
Akande Yanga. Yeah.
Tumejikuta tukimlaumu sana Chama kwa kusema kwamba ni mchezaji ambaye ameshuka kiwango, si ndio?
Yes.
Lakini uhalisia Chama hajashuka kiwango kama ambavyo tunafikiri. Ni ufalme ambao Chama alikuwa nao Simba, amefika Young Africans kakuta tayari kuna empire za watu ziko pale, Aziz Ki, Pacome tayari wameshatengeneza empire zao.
Watu walishajitengenezea ufalme wao.
Kwenda kuzivunja ni jambo gumu sana, na yeye kutengeneza ufalme wake mwingine.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo anatakiwa kuangalia timu ambayo akienda atakuwa huru kuendeleza ufalme wake na watu kuendelea kulimba jina la Feisal Salum.
Yeah.
All in all, moja ya mchezaji ambaye mimi namu appreciate Tanzania ni Feisal Salum. Yaani hata rafiki zangu wa karibu ukiniuliza kuhusu mchezaji ambaye nampenda Tanzania, mmoja wapo ni Feisal Salum.
Yeah. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nimeongea sana kuhusu Feisal Salum.
Tumezungumza mengi na yameeleweka. Sio kuongea sana. Kuna nyakati unaweza kuongea sana na usieleweke, lakini wewe umeongea sana na tumekuelewa.
Bwana, huyo ndo Feisal Salum.
Sawa.
Kuna siku tutamuimba kwa ukubwa sana. Of course.
Yes, na tunasubiri hiyo siku ili tuweze kumwimba kwa ukubwa huo, kwa sababu ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wanapeperusha vyema bendera ya nchi hii. Umeelewa eh? Sawa. Mimi naitwa Cisco, nyuma kamera kwa Odo Nuru. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.